Kuelekea mchezo wa Young Africans na Mashujaa pale Azam Complex Chamazi hapo kesho majira saa 1 kamili za usiku. Tuko hapa na mtengeneza picha au mwendesha peji ya Instagram ya Mashujaa Football Club. Kama umeifollow au unapitia pitia peji ile utagundua vitu mbalimbali, namna ambavyo anaposti wale sokwe na namna ambavyo anatengeneza graphics mbalimbali. Anaitwa Ruge, lakini pia alishawahi kuwa mwandishi mwenzetu wa habari. Leo hii unamsikia na kumtazama moja kwa moja kutokea hapa Ayoma Media. Kubwa zaidi, atueleze tu kile ambacho huwa anakifanya mara baada ya mchezo wa Simba kutamatika. Aliposti sokwe akiwa ameinama mara baada ya mchezo huo kumalizika, walikuwa wamepoteza goli 1-0, lakini kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans waliposti picha sokwe akiwa anaminya chura, sijui ana maana gani, lakini pia aliposti picha inayoonyesha next stop ni Jangwani dhidi ya Young Africans na pakiwa pamejaa maji, lakini huku sokwe akiwa ameshikilia boli mkononi. Ruge ana maana gani kutokana na picha hizi? Ruge, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Kweli Kigoma imekupenda.
Kweli eh? Eh, mambo mazuri.
Mambo yanaonekana. Vipi? Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu anasaidia, kila kitu kipo sawa.
Idea ya hiki ambacho unakifanya inatokana na nini? Kwanza tuanzie hapa.
Wakati najiunga na timu nilitaka kufanya kitu ambacho ni tofauti na timu zingine. Ukiangalia peji nyingi za timu zinafanya kitu ambacho kinafanana, ili kuja na utofauti ukilinganisha na timu yetu bado ni ndogo kwenye ligi. Kwa hiyo nikajaribu kufikiria kitu ambacho kitakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye kutengeneza idea nikaja na idea ya logo yetu ambayo ni sokwe. Ujue Kigoma kuna mbuga mbili za wanyama ambazo ni Gombe na Mahale, na mbuga hizo zina wanyama wengi, lakini mnyama ambaye anatambulika zaidi kwenye zile mbuga ni sokwe. Kwa hiyo idea ya kumtumia sokwe kwanza ni kutangaza utalii wa mkoa wetu wa Kigoma pamoja na kukuza chapa ya Mashujaa. Yeah.
Ulikuta page ikiwa na followers wangapi?
Ilikuwa na followers 8,000.
Sasa hivi na 73K.
Yes.
Ni faraja kiasi gani kuona kile ulichokileta watu wamekipokea na kinaenda mjini?
Najisikia furaha sana kwa sababu naona kitu ambacho nilikifikiria kimekuwa kwa ukubwa. Wakati naichukua peji ukilinganisha na timu ambazo tulipanda pamoja, Tabora United ilikuwa tayari na followers 10,000.3 pamoja na JKT Tanzania, lakini kwa sasa hivi tumewaacha wao wana 20,000 lakini sisi tuna 70,000. Ina maana kitu ambacho tunakifanya mimi pamoja na timu yangu kimeleta impact kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafarijika navyoona peji ndogo ya timu ndogo kama sisi inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Tulizoea zamani comment 100, 200, 300 anazipata Simba na Yanga, lakini ukimtoa Simba na Yanga sasa hivi watu ambao wanapata comment nyingi ni sisi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinazidi kunipush na kunipa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri.
Unawezaje kuwashawishi viongozi kutumia nembo hiyo ambayo ipo kwenye klabu kama Sokwe kutengeneza kipindi cha usajili kifika, tunaona Sokwe wamekaa wanasubiri, unatumia kama kuwakilisha wachezaji pia?
Na choshukuru Mungu viongozi waliniamini na wakanipa majukumu yote niweze kuyafanya mimi. Wanaamini kwenye kile kitu ambacho kipo ndani yangu. Sema ambapo naona kuna utata na wauliza, na wakinipa go ahead nafanya, lakini kwa kiasi kikubwa wameniamini na wamenipa majukumu hayo niweze kuyafanya mwenyewe. Kwa hiyo haina shida kwao wala haijawahi kuniletea matatizo yoyote.
Kuelekea mechi na Young Africans, Sokwe ameonekana akimbonyeza chura, lakini pia Sokwe ameonekana akishika boli mkononi Jangwani na maji yamejaa.
Nafikiri Jangwani ndio sehemu pekee ambapo ni jangwa ambalo linajaa maji. Wazo ilikuwa tunaenda kucheza na nani? Na Yanga. Kitu gani nikitumie ili kuendelea kuleta mvuto kwenye peji pamoja na mchezo kwa ujumla ili kuweza kuwachukua Watanganyika kuja Chamazi kujaa. Nikawaza sehemu gani ambapo Yanga inapatikana makao makuu ni Jangwani. Jangwani kipindi cha mvua kama hiki waga kunatokea nini? Kuna maji. Kwa hiyo nikamchukua sokwe nikamweka Jangwani, anavuka akiwa na mpira wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye namna tu ya kuanikiza na kuleta ladha kwenye mpira wetu.
Unajisikiaje unapoona watu wana appreciate, wana post kile ambacho unakifanya, watu wanaandika Sokwe leo amenuna, Sokwe leo ana huzuni?
Najisikia faraja sana kwa sababu unajua nikiona vile naona ujumbe umefika, kile ambacho nilikifikiria kimepokelewa kwa ukubwa ambao nilitamani ipokelewe. Mimi naamini tunachokifanya ni mwanzo ukilinganisha na nafasi ambayo tupo. Ni kuahidi tu timu yetu itaenda kutoka kule kuliko na tutaenda kwenye nafasi nzuri. Baada ya pale mtafurahi zaidi ya hapa. Mtafurahi.
Kwa nini ulimpost Sokwe anambonyeza chura?
Ndio maana kwenye caption chini nimeandika picha haina uhusiano wowote na mchezo wa kesho. Ile ni wazo tu, nimeamka sina cha kuposti, nikaona nifanye nini ili peji iendelee kupendeza, nikaweka, lakini sina maana yoyote. Kwani kuna timu inaitwa Chura? Haipo. Kwa hiyo sidhani, sijaweka logo
Rangi ya kijani hapa kijani inaonekana na njano, alafu NBC Premier League mkaeka vitu vyenu pale, Watanganyika wote wa jiji la Dar es Salaam.
na njano.
Siku ya Alhamisi saa 1 usiku makutano ni Azam Complex na mchezo. Kwa nini umemposti chura bana?
Hujamaliza caption lakini.
Ukasema usileft group Mashujaa hasaliti chama. Picha haina uhusiano wowote na mchezo tarehe 8.
Basi zingatia hapo. Mimi kikubwa nilikuwa nawaita mashabiki waje Chamazi, waje kuanikiza. Bahati nzuri watu wanaotokea Kigoma kwenye miji yote ya Tanzania wapo wengi. Dar es Salaam hapa wakazi wengi wa Kigoma ni wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwaita tukutane pale, waje waone ndugu zao, waje waione fahari yao ya Mashujaa waje. Lakini mimi nachokifanya najaribu pia kutangaza utalii kwenye mawazo yangu, nachokifanya kwenye peji najaribu kuhanikiza ushindi, kutetea chapa Mashujaa, lakini kutangaza utalii wa Tanzania. Ndio maana mara nyingi ukiangalia hata kipindi hatujatoka kwenye AFCON niitumia vivutio vingi sana, niitumia mlima Kilimanjaro, twiga na wanyama wengi. Kwa hiyo jana ilikuwa nafasi ya kutangaza chura pamoja na sokwe, kwa hiyo nikaondoka naye.
Watu kwenye comments wanamuulizia sana admin, wanakuambia wale ambao tunaipenda Mashujaa kwa ajili ya admin, wale ambao tunamkubali admin, admin hana baya. Unawaambiaje mashabiki ambao wanakufuatilia pengine hawakujui kama ambavyo watu walikuwa wakipenda sana JKT?
Yeah. Na nawapenda sana mashabiki ambao kwanza wanaipenda Mashujaa na wale wasioipenda, kwa sababu mi nafarijika sana na timu yangu inafurahi kuona mwitukio ile. Admini ni mimi na timu yangu nyuma ambayo tunafanya nao kazi, lakini focus yetu iwe kwenye kuitetea chapa ya Mashujaa. Admini si kitu kama hakuna timu. Kwa hiyo wazidi kutuombea timu waendelee kufanya vizuri ili waendelee kuona ladha ambayo wanaiona sasa hivi.
Kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, mnawaambiaje mashabiki wenu kesho? Watu walishakula tano tano za kutosha, nyie kesho mnachomoka Ruge.
Kama ulifuatilia mchezo uliopita dhidi ya Simba, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yameonekana kwenye timu yetu. Tumefanya maingizo ambayo yanatija kwenye upande wa timu yetu na yameleta mafanikio kwa muda mchache sana. Yanga ni timu kubwa na ni timu bora na yenye uzoefu sana kwenye ligi yetu, lakini hiyo haifanyi sisi kuingia kwa kuogopa. Tutaenda, tutapambana, tutafanya vizuri na kesho malengo yetu ni pointi 3, ikikosekana sana pointi 1, na wachezaji wamejipanga, hawana pressure na mchezo kwa sababu wanajua ni mchezo kama michezo mingine. Tupo kwenye namba ambayo sio nzuri, kwa hiyo focus ya kila mmoja kwenye timu ni kufanya vizuri. Mashabiki waje kwa wingi, watu washangilie mashujaa wao wanapokuwa uwanjani. Naamini tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Shaandaa vya kesho, soko ya kesho yanakuwaje?
Mapema, mapema, lakini kikubwa ni ushindi. Naamini katika siku ambazo mnyama soko atafurahi, basi ni kesho atafurahi dhidi ya Young Africans sana tu, sana.
Dhidi ya Young Africans. Kesho soko anacheka kwa goli nyingi,
Soko goli nyingi, kama kuna nusu goli lakini yenye alama 3, basi hata hilo tunalihitaji.
ila kesho mnyama anacheka.
Kesho soko atacheka na atafurahi pia.
Majina yako matatu. Mimi nakufahamu kwa Ruge kwa sababu tushazoeana.
Mimi naitwa Simon Rugegela, ila wengi wanapenda kuniita Ruge, sijui kwa nini, lakini naitwa Simon Rugegela.
Jamani, huyu ndio Simon Rugegera, admin wa Mashujaa Football Club. Kama unamfuatilia yule sokwe wa Mahale na Gombe, si ndio?
Yeah.
Pale Lake Tanganyika wanakuambia
Mapigo na mwendo.
mapigo, ndo wazee mapigo na mwendo. Asante sana.
Okay, nashukuru.
Nyuma ya kamera ni Jadi, naitwa Zaina Muhammad.